Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi cha Tafakari, siku ya leo ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Mungu imetosha na tumekuwa hai tena leo. Tunayo tafakari siku ya leo Bwana ametupa kutoka kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 45. Anasema kuanzia mstari ule wa 3. Haya ni maneno, nitaanzia mstari wa 2. Anasema, Bwana Mungu wa Israeli akuambia wewe ewe Baruku. Sasa weka jina lako hapa. Bwana Mungu wa Israeli akuambia wewe Helena, ulisema ole wangu, kwa maana Bwana ameongeza huzuni pamoja na maumivu yangu. Nimechoka kwa ajili ya kuugua kwangu, wala sioni raha. Hichi ni kilio cha mtu ambaye mifupa yake inawaka moto, nyama zake za mwili zinaugua, fikra zake zimeharibika, moyo wake umekata tamaa, maisha yake hayaonekani, kila anachowaza anaona haoni mbele. Anasikia kupungukiwa, anasikia huzuni, anasikia kuanguka, yaani haoni tumaini, haoni mwendo, haoni mbele, anaona giza. Anasema huyu ni mtu ambaye anasema ole wangu. Hayo maneno yanayozungumza ndani ya moyo wa mtu ni kujiambia ole, ole, kwa maana huzuni imeongezeka ndani yangu, kwa maana kila kukicha kuna hali ambayo naona inaendelea kushuka, kila kukicha sioni kama kuna tumaini jema kwenye maisha yangu. Ni hali ambayo inazungumzwa na mtu aliyekata tamaa. Anasema, basi mwambie hivi, Bwana asema hivi, wewe uliyeweka jina lako hapo, mimi niliyeweka jina langu hapo Helena, ninayezungumza hayo, ninayewaza hayo, Bwana anasema hivi, mwambie hivi, Bwana asema hivi, tazama, niliyoyajenga nitayabomoa, na niliyoyapanda nitayang'oa, na haya yatakuwa katika nchi yote. Je, unajitafutia mambo makuu? Usiyatafute. Je, unajitafutia mambo makuu? Kwa maana mpaka uliposema ole wangu, kulikuwa na matamanio ya moyo juu ya kitu fulani. Uliwaza ukasema, mwaka huu kabla hujafika mwisho wa mwaka niwe nimefanya hivi, niwe nimeolewa, niwe nimeoa, niwe nimepata pesa, niwe nimefanya biashara, niwe nimeinuka hivi. Malengo uliweka, target ukaweka, lakini unafika mwisho sasa tarehe 30 hauoni ulichokuwa umekitamania, kwa sababu hayo ni yale ambayo yalikuwa kwenye moyo wako. Hayo ni yale ambayo yalibeba matamanio ya moyo wako. Hayo ni yale ambayo ulikuwa unajitafutia mambo yako wewe makuu. Lakini Bwana alikuwa anakutafutia nini? Mpango wa Mungu juu ya maisha yako 2025 ulikuwa ni nini? Hata ikafika tarehe 30 leo haujaona. Je, katika mwaka huu uliishi ukishindana na Mungu? Kwa sababu ulikuwa unayatafuta mambo makuu, na yale ulikuwa ukiyatafuta hayakuwa kwenye mpango wa Mungu, na Mungu hakuruhusu yatokee. Kwa nini? Kwa sababu yalikuwa yamebeba maangamivu mbele. Je, kuna nini ambacho ulikiona kwamba unakifukuzia mwaka 2025, lakini ukaona kila ulipofukuzia unaona kama vile unaenda kukamata, lakini unaona kinahama. Unajaribu biashara hii unaona inaenda kama inapika alafu inakufa. Unatafuta, unapata kazi hii, unasema sasa nitatulia, unashangaa haipo tena. Ulipata mchumba ukatazamia kwamba sasa naenda kuolewa, ghafla unasikia amechumbia mwingine. Yaani kila ulichojaribu kushika hapo uliona kama kinaponyoka. Je, hayo sio yale makuu ya matamanio ya moyo wako? Lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni nini? Maanake anasema kwamba usiyatafute hayo. Je, unajitafutia mambo makuu? Usiyatafute. Kwa maana tazama, nitaleta mabaya juu ya wote wenye mwili. Kwa maanake chochote kile ambacho sio pando lake, Bwana ataleta mabaya juu yake. Wakati anapotaka kusimamisha mpango wake juu ya maisha yako, Yale mabaya ambayo ndio yalikuwa umeyatamania wewe, ambayo unayaona unaenda nayo, atayabomoa. Ndio anasema hapa, atayabomoa, atayaharibu. Amesema, nilitazama niliyoyajenga nitayabomoa, na niliyoyapanda nitayang'oa, na haya yatakuwa katika nchi yote. Wakati anapotaka kusimamisha mpango wake na kusudi lake juu ya maisha yako, yale ambayo aliyaruhusu tu yakafanyika. Unaweza ukaniuliza aliruhusu kwa sababu gani? Na alikuwa sio ya kwake. Israeli walitaka mfalme, haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu alikuwa anaandaliwa Daudi. Lakini Israeli walipopiga kelele wakiwa wanataka mfalme, Mungu aliwapa mfalme. Kwa hiyo Mungu kuna wakati fulani aliachilia vitu fulani ukavipata. Alifanya kwa sababu ulidai. Lakini katika yale makuu uliokuwa unayataka wewe ambaye alikuwa sio mpango wake. Ila wakati wa mpango wake ukifika, wakati wa Daudi kusimama, Sauli lazima aondoke. Wakati wa Daudi ukifika wa kusimama, Sauli lazima aondoke. Sauli alishindana na Daudi ili abakie, lakini haikuwezekana. Kwa sababu wakati ulipofika, Sauli ilikuwa lazima aondoke. Pamoja na kwamba ni Mungu aliwapa taifa la Israeli Sauli, lakini wao ndo walitaka. Hayo yalikuwa ni matamanio, yale mambo makuu uliokuwa unayatafuta, yale matamanio ya moyo ambayo ulikuwa unayatafuta wewe kwa faida zako na kwa kila kitu, alikupa. Ukaishi mwaka 2025 vizuri tu, ukasema haleluya, Bwana ametenda. Lakini anasema hayo ambayo ulikuwa unayatafuta hayo, anasema mimi nitaleta mabaya juu ya wote wenye mwili, asema Bwana, lakini roho yako nitakupa iwe nyara. Roho yako nitakupa iwe nyara katika mahali pote utakapokwenda. Wakati utakapofika mahali pa kutambua na kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini juu ya maisha yangu, atakupa roho yako iwe nyara, kwa sababu ataihuisha nafsi yako, atahuisha akili na fahamu zako, zitakubaliana na wakati amebomoa na zitakubaliana na wakati anajenga upya. Kwa hiyo roho yako itakuwa nyara yako, kwa manake itatulia, itampa Bwana nafasi ajenge kile anachotaka kujenga. Sasa katika tafakari ya leo tunaingia, tumebakiza siku moja, kesho tunaenda kuingia kwenye 2025, 26. Mimi nataka mpaka inapofika kesho roho yako iwe nyara yako, uwe imekubali kubomoa. Mungu abomoe kile ambacho alikuwa amekusudia kubomoa. Mungu atengeneze kile alichokusudia kutengeneza, ili 2026 ukayafanye yale ambayo yatokanayo na yeye katika mapenzi yake aliyokuwa amekusudia kuyafanya kwako, ili uweze kuishi kwa mapenzi yake. Biblia inasema kwamba itamfaidi nini mtu akipata ufalme wote, ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Unaweza ukajikusanyia sana. Ni vizuri tunabarikiwa, lakini mimi napenda baraka zinazotoka kwake, maana zile hazina majuto. Hazina majuto. Kile ulichokuwa unaking'ang'ania 2026, 25, hakikisha unaingia 2026 katika roho yako ikiwa kwenye utulivu. Imekuwa nyara yako katika utulivu, katika mapenzi ya Mungu, katika yale anayoachilia, katika yale anayoyataka yeye. Nani anajua amekuwekea nini? Ila yeye anajua. Nani anajua unachong'ang'ania sicho? Ila yeye anajua. Sasa tunataka kutengeneza flexibility ya mioyo yetu, ya nafsi zetu, ili tuweze Mungu aweze kututengenezea. Nimeyapenda maisha ya namna hiyo sana, maanake hayana stress. Maisha ambayo sio hayo yana stress, alafu yanabeba wivu, yanabeba mashindano, yanabeba ujuaji, yanabeba majivuno, yani lazima yatabeba dosari tu. Hata ukiwa nacho. Ndio maana unakuta mtu anakuwa na kila kitu lakini ana kiburi. Sasa unajiuliza kiburi cha nini? Mali si ya kwako. Una majivuno, unamjivunia nani? Si kila kitu si cha kwako. Ni kwa sababu lazima kiwepo na dosari. Lakini kile kinachotoka kwake yeye ambacho kinakupa wewe unatulia hapo, unafurahi hapo, unatulia hapo. Ndio pale anaposema kwenye Waefeso sura ile ya kwanza, Mstari wa 3 ya kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka hizo zina utulivu kwa sababu hauna mtu unayekimbizana naye. Hata ukiona watu wanakimbia, watu wanang'ang'ana hiki na kile, wewe unaona umerelax tu. Yaani huoni kama unataka kupiga mbio na wao, kwa sababu hujui wanaenda wapi. Mimi nina msemo napenda kusema, usione watu wanakimbia na wewe ukakimbizana nao. Kwani wewe unajua wanaenda wapi? Wewe usione watu wanakimbia alafu wewe ukaingia kwenye msafara wa kukimbia. Wewe unajua wanaenda wapi? Sasa hichi tunachojifunza leo, tafakari yetu ya leo ni ya kutengeneza utulivu wa moyo, kwa sababu roho imetekwa nyara. Kwa hiyo roho inapokuwa imetulia, moyo unatulia tu. Alafu unatembea sasa kwa mwendo wa Roho Mtakatifu. Huo tunaita mwendo wa madaha, mwendo wa twiga. Unatembea ukiwa hakuna anayekubabaisha, hakuna anayekuringia, hakuna anaye, maanake kama mali ni ya kwako, kama mke wa kwako, kama ni mume wa kwako, kama mtoto ni wa kwako, kama pesa ni za kwako, mimi nina za kwangu. Twiga anatembea, mimi amani ni ya kwangu. Twiga anatembea, furaha ni ya kwangu. Mpaka unafika mahali unashangaa, unaokota, ha, baraka hii ni ya kwangu. Unatembea bila kujali nani anapita wapi, anafanya nini, inakuhusu nini, haikuhusu. Hayo ndiyo maisha tunataka tuishi 2026. Hayo ndiyo maisha ya utulivu ambayo yanafunga milango ya shetani kutuharibu. Shetani anatuharibu kwa sababu tunapofika mahali ambapo kila tunachofanya kimebeba mashindano, kuna mtu unashindana naye. Jamani, hata kula tu bado kuna mtu unashindana naye. Kazi umeajiriwa unafanya, kampuni ni nyingine, una mtu unashindana naye. Mke umeoa ni wa kwako, una mtu unashindana naye. Mume amekuoa ni wa kwako, una mtu unashindana naye. Ujinga gani? Kuzaa umezaa, watoto ni wa kwako, kuna mtu unashindana naye. Hayo si maisha. Hayo ndio yale ya kutafuta makuu. Sasa ondoka huko. Tengeneza sasa tafakari ya leo, tengeneza mazingira yako ya kuingia 2026, mahali utaishi kwa amani, furaha na upendo, ili utukufu wa Mungu ukae na wewe siku zote za maisha yako. Mungu akubariki katika kujiandaa katika hayo. Bwana Yesu, tupe neema ya kujiandaa katika hayo. Tunatamani 2026 tuweze kuingia katika ushindi mkuu uliobeba utulivu. Hatutaki magonjwa ya moyo, maana kuna watu wana magonjwa ya moyo kwa sababu ya mashindano. Kuna watu wana magonjwa ya moyo kwa sababu wamenia makuu na hawakuweza kufika hapo. Kuna watu wana magonjwa ya moyo ama kisukari na kadhalika, kwa sababu waling'ang'ana sana, hata walipofika hapo hawawezi tena kula kile ambacho waliking'ang'ania, kwa sababu magonjwa yamewakamata, kwa sababu ya mbio walizopiga wakikimbizana na watu ambaye hawajui watu wanaenda wapi, mwishowe wamekwama wao. Hatutaki huko Bwana, tusaidie, tupe neema ya kusimama, tukae katika utulivu wako, kituficha katika mbawa zako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen, na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.